Madundo, mama yako wewe ni mchawi. Wewe umeweza vipi kuescape from Sobibo mpaka umefika huku?
Umesikia ndugu yangu? Unajua kwenye maisha kila kitu kinatokea kwa sababu zake. Yaani hapa tunapozungumza bi mkubwa wangu mimi ashakata kamba kitambo tu.
Amekufa?
Muda sana. Sasa unalia nini baba? Unalia nini nakuuliza? Yaani nisilie mimi nimemkumbuka mama yangu, nisilie uje kulia wewe nani sasa?
Nimechanganyikiwa mjukuu wangu, kichwa changu kiko hopeless.
Wewe usishangae kuja kwangu mimi mjini. Mimi mwenyewe nakushangaa vile vile umekujaje mjini na tumekutana macho macho. Umesikia? Mimi baada ya mama yangu kufariki, nikaona bora niingie zangu mjini niforce harakati.
Karibu.
Zawadi,
Wewe ni nani? Na umejuaje jina langu?
haipaswi kufahamu mimi ni nani, na sijaja kwa ajili ya kujitambulisha jina langu, ila nikuja kukwambia kitu hiki kimoja. Nahitaji nikuue kama nilivyomuua mama yako mzazi.
Afadhali hata umefika, maana mimi nilikuwa natoka naipeleka hii simu yangu. Vipi uko unapotoka, umefanikiwa huo mzigo?
Ya, nimepata. Unajua kabisa kwamba mwanaume shujaa ni yule ambaye anatetea penzi lake. Sitaji na wala sikubali nikiona penzi langu linavunjika alafu kwa ishi ndogo tu kisa simu. Kwa niliweza kuingia lodi, niliweza kuforce, niliweza kuwang'ang'ania watu. Na yote kwa yote ni kwa sababu naonesha mapenzi yangu juu yako. Nakupenda sana Shami. Simu hii hapa.
Nyangemba,
Nimekuja kwa mara nyingine tena. Naomba unisaidie kibwana. Mateso naona yamezidi. Naomba unisaidie.
unachokizungumza nimekielewa sana, lakini kutokana na ugumu uliopo pale, sehemu uliopo ni sehemu ngumu sana ya mimi kuweza kukusaidia.
Asante. Mguu ulikuwa kutoka, nilikuwa naenda kwa mama na ishu kubwa ilikuwa ni hii simu. Nimeikosa, nilikuwa naipeleka simu yangu.
Lakini una uhakika kweli kipenzi changu unaenda kwa mama yako au kuna namna gani hapo?
Sasa kwa nini nikudanganya? Kwa sababu gani? Nimekwambia naenda kwa mama. Haya mambo mengine yanatoka wapi sasa? Unataka kunikwaza?
No, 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 basi usifanye hivyo na wala usifikie mbali. Lakini unajua kipenzi changu Shami, kuna wakati mimi sipendi kuongea, lakini acha nizungumze. Yapata wiki sasa sijakutana na wewe, na madaktari wenyewe wanasema kwamba kuna wakati inabidi ufanye hata mara tatu mara nne hii michezo, kwa sababu inaweza ikaathiri akili. Unahitaji watu wanione mimi mwenda wazimu barabarani kwa sababu sijakutana na wewe kimwili, kisa imefika wiki. Tafadhali, nahitaji nikutane na wewe, nahitaji nikutap tap screen mpenzi wangu.
Ni kweli kabisa sehemu niliyopo sio salama, lakini fanya uwezavyo ili unisaidie. Mateso yamezidi, na ukizingatia kipindi cha kafara kimeshafika. Naomba fanya uwezavyo unisaidie.
Ndiyo,
Yaani kwa sababu ya haka kasimu kako ka 250,000 ndio maana sasa unataka kunipeleka peleka kuniendesha endesha unavyotaka. Nimekwambia natoka naenda kwa mama na umenikuta kweli mimi natoka. Haya unataka tena nirudi ndani nikakutap tap screen. Yaani wewe kwanza hata ushukuru Mungu. Mimi nimekwambia naondoka. Kama unataka kuendelea kukaa, kaa hapa.
Lakini mimi sioni kama kuna makosa ambayo nimekufanyia. Sioni Shamimu. Kosa langu liko wapi? Lakini embu nionee huruma basi, nionee huruma. Isifikie kwamba kuna wakati kama nataka kununua penzi. No, no, wewe ni mpenzi wangu.
Ndio nimeshakwambia hivyo.
Lakini Shami, Shami. Anyway, nitafanya nini? Kuna mkate mgumu bila chai, labda mkate kumimina kwa mbali sana. Sawa, nitavumilia tu. Mjinga mimi, hata wewe bure.
Lele wale wa mayoka, lele wale wa mayoka, Simba lukanga na kupembeleza, Simba na kulukanga na kupembeleza, ulele wale wa mayoka, lele wale wa mayoka, lele wale wa mayoka. Simba lukanga.
Samahani sana kipenzi changu. Nimekuweka sana.
Ah, hapana, wala usijali.
Sawa. Kipenzi, kuna jambo uliniambia la kuhusu simu. Nimejitahidi, nimefanikisha mpaka nimeipata.
Ah, asante. Asante sana.
Si unajua nafanya yote kwa sababu nakupenda. Yaani wewe ni kila kitu kwangu. Ni mwanaume wangu, mwanaume wa maisha yangu. Yaani nakupenda sana Hansi. Namuomba Mwenyezi Mungu mchana usiku atulinde penzi letu.
Amin.
Sawa, simu yenyewe hapa.
Yaani moyo mshenzi kabisa, moyo. Moyo.
Ehe, bora nimekuona. Maganga njoo. Fanya haraka Maganga njoo nimekwambia. Maganga nikikukimbiza nikikupata wewe.
We, mkamate na.
Maganga ni
Liwalo na liwe sawa, naomba niwe rafiki yako, naomba msalimie sana aloteka moyo wako. Nilitamani niwe, ila tatizo sina kipato. Aya mwenzangu na mie sawa, huu ndo muda wako, liwalo na liwe sawa, naomba niwe rafiki
Asante sana. Asante mpenzi wangu. Yaani sijui nizungumze nini, nahisi kama kuumwa umwa kuusani, kuumwa umwa kuchanganyikiwa fulani hivi. Asante mpenzi wangu. Nakupenda sana.
Unisikie, nitakuua mzee.
Maganga naomba hela yangu.
Unaniibisha.
Wewe mshenzi ninakuaibisha hapo, unajua mimi hela yangu nimeitafutaje?
Sasa mimi pana, mimi dada yangu mimi sikuwa na jinsi. Kuna panya alipita akachukua ile hela akaingia tena akadumbukia kwenye shimo. Sikuwa na uwezo wa kumkamata nikamwacha.
Yaani Maganga panya gani achukue 10,700 na chanchi zake juu? Maganga nakupa dakika 2 natoa naomba hela zangu.
Walikuwa wawili, kuna mmoja alikuwa anazihesabu, mwingine ndo akabeba zile chenji.
Maganga nakumba naomba hela yangu Maganga, nitakupiga kichwa ujue.
Baba. Wa kijiji hili tukiwa mlioni.
Kwa hiyo yani Maganga nitakuzalilisha hapa, naomba hela yangu 1 2, naomba hela yangu.
Si.
Yaani wewe Maganga
We MC, ishi hapo. Imeanza lini? Leo ikawa mara pili. Unaambia ni nani? Huyu ni mwanaume wangu. Huyu ni mwanaume wa maisha yangu. Hizi ni pumzi zangu. MC, naomba utoe mikono yako kwenye kifua chake. MC toa. Yaani sikutaki, sikupendi, na ulichokifanya leo sintaweza kukuvumilia hata siku moja. Kuanzia leo wewe sio mwanaume wangu tena na sikutaki. Naomba ukae mbali na mimi. Ondoka. Ondoka MC.
Shami, nashukuru kwa hiki ambacho unachonifanyia. Manusura niweze kutoa uhai wangu kwa sababu ya hii simu ambayo unampatia ng'ombe tu huyo bila kujua kwamba ng'ombe yake vipi. Kosa langu ni nini? Nimekukosea wapi? Niko lazima nikabe niibe kwa sababu yako Shami. Uweze kuvaa, upendeze Shami, uweze kula unachohitaji. Unanifanyia hivyo kwa sababu ya rangi. Rangi, mtoto wa TX Moshi. Sawa, sawa. Kwa sababu mimi sura ya baba, sura ya ng'ombe, tabasamu la jiwe, si ndio? Nashukuru. Shami, nashukuru.
Nenda, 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 nenda. Na unikome, ukome kama ulivyokoma ziwa la mamako. Mbwa mkubwa wewe.
huu ndo muda wako, liwalo na liwe sawa, naomba niwe rafiki yako, naomba msalimie sana aloteka moyo wako. Nilitamani niwe, ila tatizo sina kipato.
kirahisi unachukua kirahisi ndio mimi. Maganga nyanyuka, nyanyuka, mpumbavu wewe.
Unaniua.
Nyanyuka tena kanipe hela yangu. Nimekwambia simama kanipe hela yangu mshenzi wewe.
Nivute.
Nyanyuka.
Basi mimi ngoja nikwambie ukweli, maana hapa nimesharoa tepete.
Eti petete petete, bwana ile hela anayo mamuza. Na mamuza huyo aliniambia, Maganga, hii hela uliokuja nayo yote iache hapa. Nikukate hela yote utakuwa unakuja unakunywa tu, sikudai. Nikamwachia.
Pesa yangu mimi ukampe mama Ubanda, si ndio?
Sasa alinilazimisha.
Naomba twende chapu kwa haraka, nataka hela yangu. Faster Maganga, twende, fanya haraka.
Mume wangu,
Sihitaji kuzungumza na wewe na wala sihitaji unisogelee. Shami, kichefuchefu si kwa mwanamke mjamzito peke yake tu, kinaweza kumkuta mtu yeyote yule, ila kwa sasa wewe kwangu ni kichefuchefu Shami.
usiseme hivyo mume wangu. Yule ni kibaka mmoja tu. Hansi, mume, jamani, sasa mimi
Mume wangu, sasa mbona unalia?
Mke wangu, mimi silii kwa maumivu. Mimi nalia kwa furaha. Ni furaha tu ambayo imejaa ndani ya moyo wangu. Najihisi ni mwanaume mwenye furaha sana. Najihisi ni mtu wa pekee sana katika hii dunia. Nahisi kama huu ulimwengu Mwenyezi Mungu aliniumbia mimi peke yangu pamoja na wewe. Sijui niseme nini, ila nakaa muda mwingi najiuliza sana. Mimi muda mwingi najiuliza, hivi na umenipendea nini mimi? Mimi sina fedha, mimi ni maskini lakini umenivumilia kwa hali yangu hii ambayo niko nayo mpaka sasa uko na mimi. Ukaona itoshi, ukanibebea na ujauzito.